Yes, hii ni talenttv, lakini nikukumbushe kwamba huwa kumbatio la kawaida tu kwa mpenzi wako linapunguza pressure ya damu. Kaa nayo alafu itakusaidia. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Hii ni talenttv. Naitwa Ali Mshana, nyuma ya kamera yupo Edo Boy. Bwana, kutoka pale Jangwani tunafahamu kwamba tulisikia Aziz Ki ni mtoto atakayekuja sasa kuvaa uzi wa njano na kijani. Sasa kupitia kwa mhamasishaji ama mwite ofisa habari wa Yanga, tumwite ni Hassan Bumbuli, japo ni kama mhamasishaji au tumwite sasa msemaji, tuseme hivyo. Amesema kwamba Aziz Ki tayari ameshatua Bongo na muda wote ataweza kutambulishwa tu. Kwa hiyo awataka mashabiki wa Yanga watoe pressure. Hebu tuende kwenye habari kamili. Ni kwamba ofisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli amethibitisha kuwa mchezaji Stephane Aziz Ki tayari ameshatua nchini Tanzania kwa ajili ya kutambulishwa kama mchezaji mpya wa klabu hiyo. Akiongea na chombo kimoja cha habari nchini leo asubuhi, Bumbuli ametoa taarifa hiyo ama tamko hilo kufuatia kiu ya mashabiki wa timu ya wananchi ambao walitarajia mchezaji huyo angeweza kutambulishwa jana usiku. Bumbuli amesema Aziz Ki alikwisha malizana na Yanga tangu muda mrefu, kilichobaki tu ni kukaribishwa ama kusubiriwa ni yeye kumaliza msimu akiwa na klabu yake aliyokuwa akichezea msimu uliopita ya Asante kumradhi, ASEC Mimosas nchini Ivory Coast. Anasema Aziz Ki ni mwananchi kwa 100%, ndugu yangu, wana Yanga wasiwe na wasiwasi. Anasema sema watu wanasahau haraka sana na sijui kwa nini wanasahau au sijui waandishi mnawasahaulisha. Tulishatoa taarifa mapema mara baada ya Rais Engineer Hersi kwenda kumalizana naye kule kuthibitisha kuwa ni mwananchi na ameshasaini kandarasi ya kuitumikia Yanga. Unaona? Sasa klabu ya Yanga hadi sasa imekwisha kamilisha dili za usajili wa wachezaji wanne wa kigeni akiwamo Lazarus Kambole, Bernard Morrison, Gali Bigirimana, lakini pia pamoja na Joyce Lomalisa Mutambala. Huku usajili wa Aziz Ki ukisubiriwa kwa hamu miongoni mwa mashabiki wengi wa klabu hiyo. Kumbusha Aziz Ki ni moja kati ya wachezaji ambao waliweza kuisumbua sana Simba kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Namtambua vizuri. Sawa, hii ni talenttv. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Langu jina Ali Mshana, nyuma kamera Edo Boy. Mimi niseme sina la ziada. Ikiwa bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Share, comment, tufahamu uko wapi, unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Itakuwa ni poa na utakuwa umetisha sana. Tutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Chao.